Kufika kwenye huo mti, umeona hii barabara hii? Hii barabara utashuka nayo. Nenda moja kwa moja, ukifika hapo mbele utakuta inapinduka kushoto. Sasa inapinduka kushoto, achana nayo, kuna barabara inanyooka.
Unile kama maoka, ae maoka. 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 Unile kama maoka, ae Samani dada.
We chizi nini? We kichaa nini? Una wazimu eh? Hivi simu yangu unaijua thamani yake? Yaani unatoka na ungeiharibu. Nyinyi ndio wakata vichwa vya watu afu mnajifanya mmechanganyikiwa eh?
Samani dada.
Mshenzi we mwana alana mpalamia mabana unajifanya Mungu mtu we. Sama we afu usiniambie samani wakati sasa hivi. Na ungeniharibia simu yangu. Mnapita njia hii ya baba yako. Mtu anapita njiani unaenda kumvamia vamia, lengo lako nini? Au ndio nyie wakata vichwa vya watu mmechanganyikiwa?
Samani.
Mshenzi we.
Usiogope, usiogope, usiogope kijana, usiogope kijana. Mimi ni mtu mwema, mtu mwema sana kwako. Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Makini, sawa sawa sawa. Kijana una hofu sana, una hofu sana. Sasa nisikilize, sasa nisikilize. Kama ulivyokuwa umenibeba, unanisikia? Basi unibebe hivyo hivyo, unibebe hivyo hivyo mpaka unipeleke nyumbani kwetu. Sawa sawa. Sasa unachotakiwa unibebe unipeleke mpaka nyumbani kwetu. Kuna kijiji kinaitwa Ilogi. Nataka ufike mahali hapo. Sawa sawa sawa. Na ukifika mahali hapo, tafuta sehemu ambayo kuna mto, huo mto wa tofauti na mito mingine. Sawa sawa. Ukifika sehemu hiyo, ongea maneno yafuatayo. Unanisikia? Unanisikia? Unile kama maoka, ae maoka, ae maoka. Ongea maneno hayo mara tatu. Kisha atakayetokea umkabidhi kichwa hichi. Nadhani hapo kila kitu kwako kitakuwa sawa, na mama yako atapona, kwani kila kitu kiko sawa. Hakikisha mtu yoyote kichwa hiki, kwa sababu wachawi wengi sana wanataka kuniua, wananihitaji kwa manufaa yao ambayo sio mazuri kwa binadamu. Usipofanya mambo haya ninayokuambia, lazima ufe tu. Ni lazima ufe. Unanisikia? Unanisikia?
Kuelewa. Nazingatia yote.
Kabidhi kichwa hichi. Nadhani hapo kila kitu kwako kitakuwa sawa.
Usipofanya mambo haya ninayokuambia, ni lazima ufe tu.
Wewe vipi ndugu yangu? Wewe mwana sema kulala au? Samani bro. Sio samani bro, hebu inuka kwanza. Samani bro nini sasa? Hebu ondoka bwana, unazingua ujue sema na wewe. Ah, huyu jamaa vipi? Ondoka, una makana nani sasa unakwambia ondoka. Mazinguo bwana, wewe sio kujua hapo unataka habari zako bwana, wewe vipi rafiki yangu? Sawa. Wengine bwana. Wacha kulala kwao huko, si mtoka wapi kuja kulala hapa ndio nini?
Kile kichwa kipo na lazima nikipate.
Mbona unaelekea wapi?
Da, yani mwanangu nimekutana naye naona afadhali aisee. Unavyoona hapa hata nyumbani yenyewe nimepotea rafiki yangu. Naomba unichukue nipeleke nyumbani.
Ah, matona anachekesha. Tuseme nyumbani hapa juu.
Yaani ndio maana nikasema nimekutana naye nimekuwa afadhali yani.
Mume kavu, unaonekana.
Wow. Vipi, mbona umelala hapa?
Kashoga yangu ulichokiona?
Mwenzangu, yaani ni kile kile kichwa tunachokihangaikia siku zote na wanachokihangaikia watu wote. Niliangalia kwenye kioo changu bibi, kile kile.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo?
Yaani kuna kitu ambacho kinanitatiza.
Kipi?
Yule kijana anaonekana ana nguvu. Yaani nimemjaribu mara tatu bibi, ninapigwa shoti.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo?
Tumkalie kikao bibi, huyu tumuue tu.
Tuwe watu wakubwa. Atatukoma. Uliona?
Utanikimbia mpaka wapi?
Usiniue.
Ha?
Naomba usiniue.
Sasa kwa taarifa yako, hilo begi unipe wewe mwenyewe.
Naomba usiniue.
Unajifanya una nguvu sana wewe. Sasa hicho kichwa unipe wewe mwenyewe.
Naomba usiniue.
Alafu unajifanya una nguvu. Kwa taarifa yako, nipe hicho kichwa wewe mwenyewe.
Kijana. Kijana. Unanikumbuka?
Hapana. Hapana.
Hii si ndio ulonipamia mpaka ukaniharibia simu yangu?
Lakini dada, si nikuomba samani.
Sikuja hapa kwa nia mbaya. Nimekuja kwa nia ya kukusaidia juu ya matatizo yako na hicho kichwa. Najua kila kitu. Najua matatizo yako yote, ila usijali, nitakusaidia. Shika haya mawe. Ukinisikiliza kwa umakini, hayo ndo atakusaidia. Hakikisha usiyaweke chini na usimpe mtu mwingine yoyote zaidi yako wewe mwenyewe. Sawa?
Lakini mbona sielewi?
Na hautoelewa, ila unisikilize, matatizo yako yataisha.
Odi odi wenyewe. Wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Hey, shoga.
Niambie ndugu yangu vipi?
Safi mzima.
Mzima vipi?
Poa za kwako. Hebu njoo tukae.
Safi, naye utembelee wenzio.
Hamna ndugu yangu, mishemishe. Haya, niambie.
Ndugu yangu, hivi una habari kwamba Mama Mzaramo ametolewa?
We.
Mkuu mwenyewe kaamua kumuua kwa sababu ameshindwa kuchukua kile kichwa.
Afadhali na ndo nafasi nilokuwa naitaka, maana alikuwa anajishaua yule.
Ndugu yangu, mambo hayo utayaweza? Maana mambo mazito haya.
Acha wewe, nitayaweza, najiamini, nitaweza tu.
Haya.
Hivi mbona msoko naye namuona anatembea tembea tu mitaani? Vipi naye kuhusu kutoa sadaka?
Shoga yangu, shoga yangu. Unajua jinsi gani mwanangu ninavyompenda. Hivi nalifikiria kweli hilo swala. Sijui hata naanzia wapi.
Shauri yako, angalau naye sijakukuta kama.
Mimi Dr. Koba, Dr. Madokta kichwa njoo, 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 njoo kichwa. Kichwa njoo, njoo, njoo kichwa.
Njoo, njoo kichwa, njoo.
Sasa hizi
Salama, karibu.
kuna chakula?
Kuna ubwabwa nyama, kuna pilau nyama, kuna ndizi nyama, kuna samaki.
Wali bei gani?
1500.
Naomba basi.
Umemaliza?
Sasa dada, nilikuwa nina hela lakini sasa nashangaa sijaiona. Kuna hii
Unasemaje? Hebu jieleze vizuri kwanza. Ongea, yani ongea kwanza eh.
nilikuwa nina hela lakini katika kujisearch nimekuta hii.
Ehe. Ndio wizi wenu siku hizi eh. Ndio wizi wenu siku hizi kuibia watu.
Hamna kweli, lakini nashangaa nina 750 hapa.
Naomba hela ikamilike kaka. Yaani nifanye vyovyote vile langu, nipe langu kamili.
Da dadangu, kweli nimejisearch.
Kaka samahani, naomba nipe langu kamili kabla.
Hamna dada, kweli mimi nina hii hapa.
Naomba hela. Naomba jisaki nipe.
Naomba kweli, yani sio mimi.
Yaani bora ungesema wakati unaanza tu kula.
Hamna, mimi nilikuwa ninajua kuna hela.
Ungeniambia mimi sasa hivi. Ndio ujanja wako, ndio ujanja zenu siku hizi.
Hamna, mimi nilikuwa nina hela kweli, lakini nashangaa hii hapa nina 750.
Naomba hela yangu ikamilike kaka. Yaani sasa kabisa tena naomba hela yangu ikamilike.
Dadangu, kweli.
Naomba kabisa ujisaki nipe hela kama samaki.
Hamna
Yaani usinitanie, hebu nipe hela, nipe hela.
dada, hamna, mimi nina hii hapa.
Usinitanie kaka. Usinitanie, mimi nafanya biashara hapo. Usinitanie, naomba hela.
Kweli mimi nina hii hapa kweli. Hamna dada, naomba begi langu.
Yaani nakwambia
Ah, ngoja ngoja.
nipe hela yangu imekamilika, nipe hela yangu imekamilika ndio nikupe begi.
Sawa, begi kwanza, begi leo mimi.
Nipe hela yangu imekamilika nikupe begi yangu imekamilika.
Sikia, naomba begi. Naomba nipe basi adhabu yoyote, naomba mchumba wangu.
Unataka adhabu eh?
Eh, naomba begi basi.
Haya, shika begi yako. Naomba ukae hapo uoshe vyombo. Tena ufanye haraka.
Kaa hapo oshe vyombo. Kaa. Sabuni hapa. Naomba uoshe viishe vyote hivyo. Kaka, kama ulivyokula chakula naomba hivi vyombo fanya nini? Viishe. Fanya kazi. Tena na sabuni hiyo. Vyombo vyote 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 hivyo osha osha. Unataka adhabu na ukimaliza hapo na deki. Osha visafi weka huko. Fanya haraka. Osha ili kama ulio. Haya, naomba uoshe kama ulivyokuta, naomba uoshe. Amsha mkono. Nakwambia hivi na ukimaliza hapo, unaona huko ndani? Yaani naomba ukudeki. Shenzi wewe. Yaani tabia gani mnakuja eti mna 250? Una 250 wewe ndio wizi wenu. Naomba kaka hivi vyombo viishi. Ndani kuna kuhusu. Umesikia kaka? Naomba hivi vyombo tena uvioshe haraka haraka.
Dada, jaribu kuwa na huruma basi.
Yaani unaona unanichelewesha tu muda wangu. Leo huruma ya nini na wewe? Mtu amekula chakula hajanilipa hela huruma ya nini?
Basi mimi nitamlipia, mimi nitamlipia.
Yaani haya lipa hiyo hela.
Oya boy, acha hiyo kazi.
Wote matapeli nyinyi hamna lolote.
Acha hiyo kazi.
Ndio staili yenu mnaonekana mashalobalo mmevaa vizuri, kumbe hamna
Kata hela yako.
Bro, asante asante bro.
lolote. Tena wewe una bahati sana wewe.
Asante bro.
Yaani nitaka unaona huko ndani, nitaka kudeki siku nyingine usirudie ushenzi wako. Mwangalie kwanza mtu mwenyewe upo kama moja. Mwangalie.
Naomba chenji yangu.
Kwenda na usirudie hapa nakwambia. Na wewe chako sinakupa.
Naomba chenji yangu.
Kwa msaada wote nyinyi matapeli tu hamna lolote.
Nimewaita kikao cha dharura leo. Na imani kila mmoja anajua kile kichwa kilipo. Kila mmoja ajitahidi kipatikane. Na kwa kuzingatia hayo, leo tutasherekea jambo.
Hawa.
Matola,
Nitakwambia.
sasa unaelekea wapi?
Yaani hapa hata sielewi kwanza wapi hapa.
Uelewi hapa wapi?
Maana nimetokea huku. Nimetokea huku kuna sehemu nimetoka.
Sasa umepatwa na nini? Yaani hapa pia upajui wapi?
Sipajui yani.
Da.
Ila imradi nimekutana na wewe. Kwani nyumbani huku au huku?
Yaani kwa kweli unanichekesha sana. Yaani hujui hata unakoelekea wapi wala unapotokea pia wapi.
Sijui yani. Ndio maana mimi nimekwambia nimetokea hivi. Nikahisi yani sielewi hata ninapoelekea yani. Ila yani kama Mungu kanikutanisha na wewe.
Okay, basi tuelekee huko.
Ni huku. Najua mamangu anaumwa. Pia naandamwa na wachawi wanataka kuniua. Nimetokea sehemu ambayo hata sielewi, yani mpaka tumekutana pale. Nilikuwa sielewi ni wapi pale. Hata nyumbani mimi sijui. Ila kuna mama mmoja mganga, nashukuru amenisaidia. Amenipa mawe matatu. Haya hapo unayoyaona. Yaani ingekuwa sio huyo ningeshauliwa, ila haya mawe yamenisaidia.
Haya.
Haya mawe sana, yani amenisaidia sana.
Ndio amekusaidia wewe. Haya mawe.
Hayo mawe. Sasa mbona unatupa mawe?
Uliona wapi mawe akamsaidia binadamu?
Lakini mimi amenisaidia.
Mimi naona wewe haupo sawa.
Kwa nini sipo sawa?
Nahisi haupo sawa. Uliona wapi mawe akamsaidia binadamu?
Mimi ndo wa kwanza kunisaidia basi hayo mawe.
Okay, si unaniamini mimi?
Ndio nakuamini.
Kama unaniamini basi nifuate.
Okay, sawa.
Humu ndani mna nini?
Da. Huwezi amini, humu ndani kuna kichwa.
Kichwa?
Na ndo sababu kubwa mamangu kuumwa. Na sidhani mpaka sasa hivi kama atakuwa hai. Yote yanasababishwa kwa sababu ya hiki kichwa.
Sasa hicho kichwa cha nini?
Kama nilivyokuambia, yani hizi begi kwanza nimepata katika mazingira hata siyaelewi. Ndio sababu kubwa mimi mpaka kutaka kuuawa na wachawi na yani mpaka sielewi hata nyumbani mpaka sasa hivi unavyoniona. Umeona? Sielewi.
Okay. Basi sikia, wewe ondoa shaka. Mimi si nipo, basi nitakusaidia.
Ndio.
Tuondoke.
Nashukuru mpenzi wangu. Sasa mbona umenileta huko na umeniambia kwamba unanipeleka nyumbani?
Sasa mpenzi wangu, mbona hii sehemu ni nzuri, ndio maana nikaamua kukuleta hapa. Najua ni tungeleta kwenu usingepata muda wa kutoka. Ndio maana nikaamua kukuleta hapa ili tuweze.
Kichwa kijiji katika kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Ilogi. Na sielewi hicho kijiji kiko maeneo gani. Yaani sielewi na nitafikaje.
Sawa, usijali kwa hilo. Mimi nipo nitakusaidia.
Kweli.
Ndio. Nipo huo mzigo nakusaidia. Naona umechoka sana.
Mzigo.
Ndio.
Uogopi?
Sasa nitaogopa nini ikiwa wewe ni mpenzi wangu?
Okay.
Kijana, unakosea sana. Tena umefanya makosa makubwa sana kuyatupa yale mawe. Na wewe ulokaa naye si mpenzi wako kama unavyofikiria. Huyu ni mchawi.
Mbona mnanichanganya?
Sio anakuchanganya. Naomba unisikilize mimi. Mimi si mpenzi wako. Na si unaniamini? Basi naomba uniamini kama hivyo unavyoniamini.
Subiri nikuonyeshe.
Halafu nimekuona unanifuatilia muda mrefu sana. Unafikiri sikujui? Nakujua. Sasa nakuonyesha. Kote nilikopita nakuona unanifuatilia. Nini ambacho unakitaka kwangu? Unijue mimi nani nikupoteze.
Unafanya makosa makubwa sana. Na unapoelekea unaenda kufa. Fuata maelekezo kichwa kilivyokuambia, usipoangalia utakufa. Chukua hicho kichwa. Ufanye upesi.
Karibu mkuu, karibu sana. Nikupatie kitu kae?
Hapana, sijajia hilo. Kilichonileta hapa, maagizo niliyokuagiza uyakamilishe, uyafanye kwa haraka sana, la sivyo nikiingia mimi mwenyewe simuachi mtu.
Hakuna shida mkuu. Nilishawaita nikaongea nao. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Kila kitu kitaenda sawa.
Yangu.
Eh.
Hivi una habari kile kichwa cha nguvu kuna mtu anacho?
Wewe kweli?
Kwa sababu mimi nimejaribu kufuatilia, nimeshindwa, na inavyoonekana kuna wachawi kibao wanafuatilia kile kichwa. Ndio maana nimekuja kwako kuja kuongeza nguvu.
Sasa ndugu yangu, wewe mwana mambo umekushinda umekuja kwangu mimi kweli?
Ndugu yangu, uso wakati wa kulaumiana. Nimekuja kwako tujue tunafanyaje.
Da. Basi poa.
Angalia na kufunga
Ah, wewe unifungi wewe.
humu utoki.
Bro, sina hela.
Nitakupasua. Tulia.
Ah, basi, natulia, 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 natulia.
Tulia. Tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia.
Ah, natulia, natulia.
Tulia, tulia.
Basi, basi.
Tulia, tulia. Tulia.
Natulia.
Tulia nisamehe.
Ah, eh.
Uboya nini wewe?
Natulia. Haya baba.
Nitaweza kushamba shamba hapa.
Ah. Natulia.
Tulia, tulia, tulia.
Ah, natulia, natulia. Sina hela.
Mbona kinyonge wewe?
Ah, sina hela.
Wewe vipi? Unatembea kinyonge kinyonge?
Sina hela.
Tulia basi, tulia.
Natulia.
Tulia, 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 shikia
Mm.
Shoga yangu, kitendo ulichomfanyia mwenzio, si rafiki yako kipenzi kabisa yule.
Ah, achana naye.
Kila mtu alikuwa anajua kabisa ile nafasi mimi ndo naitaka. Sasa muache afe, atajijua mwenyewe.
Lakini tunajua ni mambo yenyewe alivyokuwa magumu.
Ndugu yangu, niamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, lakini unakumbuka alichokisema mkuu?
Ndugu yangu, kuhusu hilo wala usijali. Mkuu nakumbuka kila kitu ambacho amekisema na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ndo Sterling. Hii game naicheza mwenyewe. Kinachotakiwa wewe uniamini mimi tu. Sawa? Maana yule alikuwa anajitapa sana. Oh, mimi mama Mzalamu amekufa, mimi ndo kila kitu, anajitapa kwa watu nini? Akati
Sasa hizi bro.
Ah, swali inakuwaje ndugu yangu? Karibu.
Asante. Naomba nikuulize ndugu yangu.
Ah, bila.
Hivi kutoka hapa mpaka kufika kijiji cha Ilogi kuna umbali gani?
Ah, wewe ni mgeni hapa.
Mgeni.
Ah, basi hapo ulipo kwanza ushafika Ilogi yani.
Kumbe hapa ndo Ilogi eh?
Eh, hapa ndio Ilogi ndugu yangu. Vipi?
Nilikuwa sifahamu ndio maana nikawa nakuuliza. Sasa
Ndio.
kuna mti uko tofauti na miti mingine. Nataka nifike pale.
Ah, kufika kwenye huo mti, umeona hii barabara eh? Hii barabara utashuka nayo.
Nenda moja kwa moja, ukifika hapo mbele utakuta inapinduka kushoto. Sasa inapinduka kushoto, achana nayo, kuna barabara inanyooka. Nyoka nayo, ukifika mbele utakuta inakwenda kulia. Kulia kule inakokwenda, nenda ukipinduka tu utakuta kuna genge liko mkono wa kushoto hapo. Kuna barabara inakwenda inachepuka pale. Fuata ile barabara moja kwa moja. Ukifika mbele utakuta kuna miti mirefu. Kwenye ile miti mirefu unaipita. Ukishapita ile miti utakuta kuna makaburi. Unapita ile makaburi. Ukipita ile makaburi kushoto hapo utaona ule mtu uko tofauti yani.
Kushoto.
Kushoto yani.
Asante mwanangu.
Ah, vipi kwani? Kuna tatizo?
Hamna.
Eh? Au mwenzangu naye ndio wale wale? Wanataka kuwa mganga nini? Ah, vijana wa siku hizi bana. Kila anayetoka huko anatoka huko Ilogi Ilogi. Alafu vikifika hapa kila mtu anauliza mti wa tofauti. Mtakuja kufa, fanya ni kazi. Mmekaa kaa tu. Ilogi Ilogi, Ilogi Ilogi. Alafu anayefika Ilogi unasikia oh, nataka pale kwenye mti wa tofauti. Alafu mnilipe.
Unile kama maoka, aye maoka. Unile kama maoka, aye maoka. Unile kama maoka, aye maoka. Unile kama maoka, aye maoka.
Usiniogope. Mimi ni nguvu ya hicho kichwa ulicho nacho.